Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ningependa kwa wakati huu niweze kutoa neno la Mungu na kisha tungeweza kufanya maombi. Kama wana wa Mungu ni lazima tufike mahali tuweze kuombeana, ili kusudi tuweze kumuona Mungu katika maisha yetu. Maana kuna mambo mengi tunayapitia, lakini kuna mambo ambayo yanakuwa ni magumu kwetu, ni lazima tunamhitaji Mungu aweze kuonekana kwenye maisha yetu. Basi naomba niombe kwa ajili ya kipindi hiki. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa nguvu zako. Ninakuhitaji na ninahitaji uwepo wako, nahitaji Roho wako Mtakatifu akaseme na kila mmoja kupitia neno hili la siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Basi naomba niende nikasome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 12 na mstari ule wa 20. Unaweza ukasoma hapo, fuatana pamoja nami wakati ninasoma. Biblia inasema palikuwa na Wayahudi kadha wa kadha ambao miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye siku kuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Ujumbe wangu nahubiri kwa habari ya kumwona Yesu ndani ya maisha yako. Ndugu yangu, kijana, baba, mama, mtu yeyote ambaye unaisikia sauti hii, je, umemwona Yesu katika maisha yako? Umewahi kumwona Yesu akifanya mambo makubwa katika maisha yako? Maana najua kuna mazingira unapitia, kuna wakati unapita, japo unapita kwenye mazingira magumu. Lakini hebu ruhusu uweze kumwona Yesu katika maisha yako. Ni kweli kwamba umeteseka na magonjwa, ni kweli kwamba umehangaika kumtafuta Mungu wa kweli ni yupi, lakini hebu ruhusu kumwona Yesu katika maisha yako. Mungu tuliye naye, yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu muweza wa yote. Endapo utamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako ni lazima yabadilike. Lazima kila kitu kiweze kubadilika katika maisha yako. Ni kweli una dini, ni kweli una imani ambayo unaishikilia, lakini hebu ruhusu kumwona Yesu katika maisha yako. Hawa watu walimwendea Filipo na Andrea wakasema, tunataka kumwona Yesu. Nawe leo, je, unataka kumwona Yesu? Hebu ruhusu kumwona Yesu katika maisha yako. Kama kuna mtu ambaye yuko tayari kumwona Yesu katika siku hii ya leo, hebu fuatana nami maombi haya pamoja, ili kusudi uweze kumwona Yesu katika maisha yako. Sema, Mungu Baba, asante kwa neno lako Bwana. Nimelisikia na ninakiri kulitendea kazi. Mungu Roho Mtakatifu, naomba nisaidie niweze kuyaishi maandiko yako. Katika jina la Yesu Kristo, ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya na ninazozijua na nisizozijua. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Basi niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia neno hili. Roho Mtakatifu kakae ndani yao, vunja vunja kila mipango, kila roho zinazowatesa, kama kuna magonjwa, kama kuna mapepo, kama kuna nguvu za giza, Baba ingia ndani yao, tawala ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, hakikisha unafanya operation ndani ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana.